Tukio hili likoje?
Tukio hili ni kweli lipo na mimi nimelishuhudia, maana nilipewa taarifa tangu jana, sikupata nafasi ya kufika, lakini asubuhi nimeamkia nikafika hapa. Nikiwepo tu mimi mwenyewe hapa. Sasa tunajadili kwamba nini kifanyike, mawe yakaanza kupondwa juu ya nyumba. Kwa hiyo na mimi nikajiridhisha kwamba kumbe kweli hili swala liko serious kabisa, nyumba zinapondwa mawe. Yaani shangali inadondoka tu popote pale, lakini sehemu kubwa inagonga juu ya bati. Mpaka bati ndani nimeingia ndani limeshatoboka sehemu mbili. Lakini sio mji mmoja tu, ni miji kama mitatu hivi inayoshambuliwa kupondwa kwa sana. Miji mingine kidogo ni afadhali. Kwa hiyo hili swala lipo na mawe kweli yanapondwa, na mpaka muda huu tulivyokaa hapa nimeshuhudia mawe kama 9 hivi yaliyopondwa nikiwepo. Na kama ulivyoona wananchi hapa sasa walikuwa wamejaa, hasa nini kifanyike, tunajadili. Tumeshirikisha nguvu za maombi. Mwinjilisti hapa ameweka neno hapa, tunaamini kwa sababu neno limepita katikati ya tukio letu linapotokea hapa, basi tunaamini Mungu atatenda.
Mimi ninaitwa John Runyaba Mapesa, diwani wa kata ya Nyankumbu.
Ndio.
Ni kweli kwenye kata yangu ya Nyankumbu, mtaa wa Uwanja, lipo tatizo la nyumba kupondwa mawe, lakini inaonekana sasa tatizo lilikuwa la nyumba moja, sasa wameelekea nyumba ya pili, mpaka wamefika mpaka nyumba ya tatu. Sasa na anaiponda haonekani. Kwa hiyo hili ni swala la kiimani. Nimewasa wananchi kila mmoja kwa imani yake aweze kuomba ili hili swala likome. Lakini kwa mazingira wengi huwa wanasema, kwa sababu hii sio tukio la kwanza kwenye kata yangu, wengi huwa wanasema kwamba vitu hivi wakati mwingine huwa ni vya visasi. Simshauri anayemiliki hizi nyumba ajaribu kujipeleleza, kujitafakari na aone wapi alishakosea. Lakini hata huyu pia ambaye anaponda, kama kweli anaponda kwa nia ya kulipa visasi, basi serikali tupo, aje atuone, atuambie tatizo ni nini, ili tuangalie namna gani anaweza akapata haki zake na sio kusumbua wananchi hata ambao hawana hatia.
Tatizo hili limedumu kwa muda gani?
Kwa maelezo ya mwenye nyumba anasema sasa inaelekea wiki moja, kwa sababu yeye mpaka kwa nyumba yake anasema tayari mpaka ilishaanza kuvunjwa mpaka na vioo ile nyumba anayoishi. Sasa wametoka hapo wamehamia kwenye nyumba ambayo ni ya wapangaji, wanaanza kuponda mawe, vipande vya matofali. Sasa hata wapangaji pia hawaishi kwa amani. Hata hapa nikiwa hapa muda wa kuponda wao hawachagui, naweza kaponda hata mchana. Kwa mfano sasa hivi nimeshuhudia mawe mawili matatu hivi yakipondwa. Kwa hiyo wengine wanasema wanaponda usiku, wao wakati wote wanapojisikia. Mmiliki wa eneo hili tumemwambia kama viongozi kwamba ajitafakari, aone nje ya imani aliyonayo, lakini pia aangalie mahusiano, kwa sababu swala hili wakati mwingine linakuja ni la kimahusiano. Huenda lipo tatizo kwa wanaokuzunguka, ujitafakari ili uweze kulimaliza. Kama unaonewa, kama unaonea, basi utajua kwa nini huyu ananionea, kwa nini huyu nilimuonea.
Mawili
Kwa majina yangu naitwa Vincent Kisami.
compound ya nyumba hii.
Tukio hili linashangaza kwa sababu mpaka sasa hatujatafutia mwelekeo, sababu kitu ambacho kinachotendeka mchana kweupe, halafu mtu analifanya ile tukio humuoni. Sasa hapo unabaki kushangaa, huwezi jua kwamba linatoka wapi. Utashtuka kwamba limeshagonga kwenye ukuta, mara kwenye bati.
Kuna madhara yoyote pengine ambayo yamekwisha tokea toka?
Madhara yameshapatikana, tena madhara makubwa. Bati wameshazitoboa, vioo wameshavunja. Tukio hili limeanza taratibu sana. Tangu lilipoanza, lilianza kwenye nyumba ya wapangaji, wakawa wanaona tu mawe yanarushwa kwenye bati, wakawa wanafuatilia kwamba ni kitu gani kinachokuwa kinarusha mawe hapa kwenye bati, afu mtu hatumuoni. Tuliendelea na utaratibu wa kufanya doria kwamba labda kuna mtu anarusha mawe kwenye hizi nyumba zetu. Tukafanya doria, hatukuweza kufanikisha kumpata mtu aliyekuwa anarusha. Tumeendelea hivyo mpaka sasa imefikia hatua ikaonekana kwamba sasa imekuwa kero. Mwisho tukaagiza uongozi wa mtaa Mwenyekiti akaja kujiridhisha kuona kwamba ni kitu gani kinachokuwa kinaendelea hapo kinarushwa. Alijaribu kukemea, lakini hali ile haikuweza kukoma. Hali iliendelea na mpaka sasa walipokuwa wanafanya kikao chao, hitimisho lao wakaomba maombi, mchungaji akaomba, ila alipohitimisha kwamba hii hali ikome na mawe yakazi.
Kwa jina langu naitwa Specioza John, ni mpangaji wa kwa Vincent Makala hapa. Kwa kweli tuna changamoto kwa kweli ya kupondwa mawe. Kwa sasa hivi sasa naona kama wiki ya pili. Maana kama kimfano mimi juzi ile nilikuwa naingia humo ndani, yaani ghafla nikapondwa juu kwenye ubavu hapa hivi. Ilikuwa muda wa saa 7 mchana. Yaani nilijisikia vibaya sana kwa kweli.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili.